Bismillahi rrahmani rrahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asalu llaha subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal amala salih wa yaftah lana futuha al ulama wal arifin, allahumma amin. Qala almuallif rahimahullah, thumma narji'u ila alhajji fanaqulu al-ansaku thalatha. Kisha tunarudi katika hija tunasema ibada ziko tatu, kuna ifrad, kuna tamattu na kuna qiran. Falifradu huwa an yuhrima alinsanu, ni kuhirimia mtu bilhaji, hija, wahdahu, peke yake, min almiqati, katika miqati. Miqati ni yale maeneo ambayo hujaji akifika maeneo hayo anatakiwa kutia nia au kuhirimia, kusema yale maneno labbaik allahumma hajja, wa yaqulu, anasema labbaik allahumma hajjan, kwa sababu nia ya hija inatiwa kabla hujaanza safari katika ile miezi mitukufu, ile miezi ya hija, Dhulqaada na Dhulhijja. Thumma idha wasala Makkata, kisha akifika Makka, fa innahu yatufu tawafa alqudumi, akifika pale anafanya tawafu alqudumi. Tawafu alqudumi ni ile tawafu ya kusalimia. Kudumi ni kule kuja. Kwa hiyo ukifika pale kuna tawafu ya kusalimia nyumba tukufu inaitwa tawafu alqudumi. Wa yas'a lilhaji, kisha atafanya sa'i kwa ajili ya hija yake, ambapo sa'i kuna ile sa'i ya kwenda Swafa na Marwa. Wayabqa ala ihramihi, na atabakia katika ihramu yake, yani katika ile ibada yake, hata kama akishafanya ile sa'i kukimbia, ila an yutimma alhajja, mpaka atakapotimiza hija. Wa fi yaumi al-idi, na katika siku ya Idi, yatufu tawafa al-ifadha, ile siku ya Idi ambayo ni Idi ya 10, Idul Adha, yeye atakwenda kufanya tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha ni baada ya kutoka Mina. Kitoka Mina, mkitoka kule mnakuja mnafanya nini? Mnafanya tawafu al-ifadha. Ifadha ni kumiminika, yani kutoka sehemu, ndio ikiitwa tawafu al-ifadha. Kama vile ukisema afadha, fadha yafidhu faidan, au afadha yafidhu. Allah aliposema faidha afadhtum, afadha, faidha afadhtum min faidha, Allah subhanahu wa ta'ala sema faafidhu min haythu afadha an-nasu, yani mahujaji wanatakiwa wapite kule wanakopita watu, watoke Mina, wapite mpaka wafike katika nini? Katika Al-Kaaba. Wakifika pale wanafanya tawafu. Kwa hiyo tawafu ile huitwa tawafu al-ifadha. Wa inda safari yatufu tawafa al-wadai, na akitaka sasa kusafiri kurudi katika mji wake atafanya tawafu al-wadai, tawafu ya kuaga. Kwa hiyo hizi ni tawafu ambazo mtu aliyofanya ifradi, aliyefanya hija peke yake, anatekeleza hizi tawafu tatu. Walqiranu huwa an yuhrima bilumrati walhaji, na qirani ni kuhirimia umra pamoja na hija, maan pamoja, min almiqati, katika miqati. Kama tulivyosema kwa miqati ni maeneo hayo. Ukifika maeneo hayo unahirimia umra pamoja na hija, kuwa utazitekeleza zote kwa wakati mmoja. Wayaqulu, na atasema labbaika Allahumma umratan wa hajja, nimekuitikia we Allah kwa kufanya umra na hija. Na wako wanaochuoni waliosema kwamba hii ni nia, wallahu a'lam. Lakini Sheikh Fauzani Allah mhifadhi, katika kitabu chake Minha sharhu ya Arbauna Nawawi anasema hapa ni kubainisha kile kinachokuwa Sio kutia nia, kwa sababu nia tunajua inavyotiwa ni kusema nawaitu. Kwa hiyo hapa ni tabyinu almanwi, ni kubainisha kile kilichonuiwa, lakini sio nia. Na baadhi ya ulama katika fiqh yetu Imam Shafi wako walostadili kwa maelezo haya, wakasema mbona mtu akienda hija anadhihirisha yale maneno? Ndio wao wakapendekeza hilo. Ndio ukisoma baadhi ya vitabu vya Kishafi wanakuambia wayustahabu atalaffudhu binniyati, na inapendekezwa kutamkania. Wakisema kuwa ni sunna kutamkania, kwa sababu kwa wanaochuoni wa Kishafi wao wana, yani sunna kwao ina maana mbili. Kuna sunna kwa maana ya lile ambalo limethibiti kwa Mtume, na kuna muda wakisema sunna wanakusudia lile ambalo wamelipendekeza wanawachuoni. Ala kulli hali, lakini sisi kauli ambayo ni mu'tamad ni kuwa atalafudhu binnia haikuthibiti. Na hata Imamu Shafi'i kuna baadhi ya maneno yake yalipokelewa akiashiria kama vile watu watamke nia, lakini Alimamu Nawawi ambaye ni katika muhaqiqi Shafi'ia akasema watu hawakuyaelewa maneno ya Alimamu Shafi'i. Kiufupi ni kuwa Imam Shafi'i haikuthibiti kwake kuwa aliwaambia watu watamke nia. Kwa ni suala ambalo wale Shafi'ia ulama waliokuja baadhi ya Imam Shafi ndio walopendekeza suala hilo. Faidha wasala ila Makkata, akifika Makka, tawafa tawafa alqudumi wa saa, na atafanya sa'i lilumra walhaji, kwa ajili ya umra na hija. Thumma yabqa, kisha atabakia ala ihramihi. Wa yawma alidi, na siku ya Idi, yatufu tawafa alifadha, atatufu tawafu alifadha. Wa inda safari, na akitaka kusafiri kurejea, yatufu tawafa alwadai, fafi'luhu kafili almufrid. Kwa hiyo anayefanya qirani pia vitendo vyake ni kama vitendo vya mtu aliyefanya nini? Ifradi. Lakin takhtalifu nia, lakini utofauti nini? Ni nia tu, utofauti nia. Na pia kunaongezeka kitu kingine ni kuwa katika ibada ya hija kuna kitu kitaongezeka, katika umra kuna kitu kitapungua, kwa sababu mtu anayefanya hija yeye atatakiwa kusimama Arafa, na umra haina Arafa, kama Mtume aliposema alhajju Arafa. Lakini asilimia kubwa ya amali zinazofanywa ni zile zile. Amma tamattu fahuwa an yuhrima, ni kuhirimia, min almiqati, katika miqati, bil umra. Tamattu ni kuhirimia umra. Thumma idha wasala ila Makka, kisha akifika pale Makka, yatufu, anatufu, wa yasaa wa yuqassir, na anapunguza nywele zake, liannaha umra, kwa sababu ni umra. Thumma yahillu min ihramihi, kisha atahalalika katika ihramu yake, kwa sababu umra haina vitu vingi sana. Wayalbasa thiyabahu, na atavaa mavazi yake. Wayatahallala, na atahalalika tahallulan kamila, tahalluli iliyokamilika, yani vile vitu akimaliza umra yake atahalalika kuliko kamilika. Yani kuna vitu ambavyo vilikuwa ni haramu kwake kama vile kuoa, kufanya jimai, kuwinda, basi ataruhusiwa moja kwa moja. Thumma fil yawmi thamini, kisha siku ya 8, min shahri Dhilhijja, yuhrim, anatia nia tena bilhaji, ya kufanya nini? Hija. Bado hapo hajarudi katika mji wake. Wa fi yaumi lidi, na ile siku ya Idi, yatufu tawafa alifadha wa yas'a, na anafanya sa'i lilhaji, kwa ajili ya hija. Wa inda safari, na akitaka sasa kusafiri, yatufu lilwada. Hii inaitwa tamattu. Wa idha lam yumkin aljam, na haya hizi taarifu haiwezekani kwa mtu ambaye anasoma fiqhi halafu hajahifadhi hizi taarifu. Yani ukiulizwa nini maana ya qirani hujui, nini maana ya ifradi hujui, nini maana ya tamattu hujui, basi wewe utakuwa fiqhi yako yani sijui utakuwa unasoma fiqhi gani. Nazungumza haya kwa sababu tumepitia vipindi hivyo. Kuna muda yani tunadharau vitu vidogo vidogo. Alqiranu, mtu akiulizwa nini maana ya qirani mtu hajui, asubiri nikatazame katika fiqh. Sasa hili yani utajikuta una muda mwingi unasoma vitabu vya fiqh lakini huelewi. Na ukimsikia mtu anazungumza masaili fulani unamwona ni bonge la shekhe, ana ilmu kweli kweli, kumbe vile vitu anavyozungumza Wewe pia umevisoma katika vitabu, isipokuwa huna muraja wala hupitii. Na moja katika vitu vinavyomfanya mtu awe ni faqihi mutqin, ima uwe ni faqihi, uwe na faqihi katika madhhabu ya Imamu Shafi, uwe ni mutqin, uwe ni mzuri, jitahidi kupitia zile mutuni ndogo ndogo, mfano kama zile Safinatun Naja, zile Muqaddima au matni ya Bishujaa, yani zile huwa unazipitia mara kwa mara ili yale masail yastakiri yatulizane katika akili yako. Lakini umesoma kitabu umemaliza umeacha, hauna mraji, umesoma hiki umemaliza umeacha. Kila masaili unaulizwa hukumbuki, kila masaili unaulizwa hukumbuki. Na hayo unayokumbuka pia ukitoa fatwa maraji unataja tofauti. Kitabu Bulughul Marami maraji yake unataja Riyadhus Salihin, ya Riyadhus Salihin unataja Bulughul Marami. Itakuwa ni aibu. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kuhifadhi na kurejea haya masaili ya kifiki, kwa sababu ni muhimu sana. Mmoja katika washairi anasema, idha ma'tazza dhu ilmin bi ilmin fa ilmu alfiqhi aula bi'tizaz. Kama mtu atajifahari kwamba ana ilmu, basi ilmu ya fiqhi ni bora sana mtu kujifahari nayo, kwa sababu ndio ilmu ambayo umma unahitajia. Na hata ukisoma baadhi ya vitabu vya fiqhi, muhadithina walikuwa wanaulizwa maswali mengi ya kifiqhi, lakini alikuwa anawashinda. Alikuja mama mmoja kwa watu muhadithina, wamekaa wanasoma hadithi. Yule mama anauliza swali hivi, nini yani kuku na kuku wangu kaingia katika kisima, nifanyeje? Sheria inaniambiaje? Watu wa hadithi wamemtolea macho tu. Ikabidi wamuelekeze kwa Imam Abu Hanifa, akaenda kupata fatwa yake huko. Kwa hiyo fiqh ina nafasi kubwa sana, ina nafasi kubwa mno. Kwa hiyo mtu kama atajifahari kwamba ana ilmu, basi mshairi asema ilmu ya fiqh ni aula zaidi, wallahu a'lam. Na si kwa maana ilmu zingine hazina nani, kila ilmu ina mazia yake, ina sharafu yake na ina utukufu wake kulingana na sehemu. Lakini ilmu ya fiqh imekuwa ni yani ni am, yani inakusanya masaili mbalimbali, yani inakusanya vitu tofauti tofauti, na ili mtu akikaa akasoma fiqh basi ataligundua hilo. Na ndio maana leo utaona kuna madhehebu tofauti tofauti, Shafiia, kuna Malikia, kuna Ahmadi, sijui kuna Dhahiria, sijui kuna nani, kuna nani. Zote hizo ni madhahibu fiqhia, wote wanachambua nini? Wanachambua fiqhi. Naam. Kwa hiyo Sheikh asema wa idha lam yumkin aljamu baina riwayati, na isipowezekana kukusanya hizi riwaya, hamilna bitarjihi, basi tutafanyia kazi tarjih. Ikiwa riwaya za gongana lakini hatuwezi kuzikusanya, tutafanyia kazi tarjihi. Fanakhudhu birrajihi, tutachukua kauli yenye nguvu. Wayandafiu lidhtirabu, na ule mgongano utaondoka. Mithaluhu, mfano hadithi ya Barira hina atakatha Aisha, alipoachwa huru na bibi Aisha. Thumma khayyaraha Rasulullah, kisha Mtume akamkhiarisha huyu mwanamke, ala an tabqa maa zawjiha, abakie na mumewe, au an tafsakha nikahaha minhu, au avunje ndoa yake na mumewe, kwa sababu mumewe alikuwa ni mtumwa, halafu yeye huyu mwanamke amekuwa huru, na kuna utofauti kati ya ndoa ya mtumwa na mtu huru. Kwa hiyo akapewa khiari achague. Fa fi baadhi riwayati alhadithi, baadhi ya riwaya za hadithi, anna zawjaha, mumewe ambaye ni Mughith, kana hurran, alikuwa huru. Baadhi ya riwaya zasema hivyo. Wa fi baadhi riwayati, katika baadhi ya riwaya, annahu kana abda, alikuwa ni mtumwa. Na hili ndio mashuhuri kama alivyotaja Alimamu al-Bukhari katika kitabu al-Itq. Mmoja katika wapokezi alipokea hizi riwaya akasema, lakini ile ambalo twalijua sisi na ni mashuhuri ni kwamba mtu huyu alikuwa ni mtumwa. Idhan, hivyo basi, fil hadithi ikhtilafu, katika hadithi kuna ikhtilafu. Wal hadithu wahidu, lakini hadithi ni moja. Kwa wengine wasema alikuwa ni mtumwa, wengine wasema alikuwa ni si mtumwa. Waljamu ghairu mumkin, lakini kuzikusanya zote zifanye kazi kwa pamoja haiwezekani. Fanamalu bitarjihi, kwa hiyo tunafanyia kazi tarjihi, yani moja tunaipa nguvu.
Warajihu, na yenye nguvu, annahu kana abdan, alikuwa ni mtumwa. Faidha kana huwa rajihu, ikiwa hilo ndio lenye nguvu, idha nulghi lmarjuha, tunaipuuzia ile marjuh, ile kauli nyingine inayosema kwamba alikuwa huru. Wanakhudhu birrajih, halafu tutachukua hii kauli ambayo ni arrajih, hii yenye nguvu. Wayakunu rajihu hadha saliman, na inatakiwa iwe hii rajih yenye nguvu iwe imesalimika minalidhtirabi, na mgongano, liannahu rajihun, kwa sababu ni yenye nguvu. Wa idha lam yakun likhtilafu fi asli lmana, na wa idha lam yakun likhtilafu, na itakapokuwa, wa idha, na pale ambapo kwamba lam yakun likhtilafu, haikuwa ile ikhtilafu fi asli lmaana, katika asli ya maana, yani ya kile kinachozungumzwa pale, kama tulivyotolea mfano kule katika hadithi ya Kalbu. Fala idhtiraba, hakuna mgongano, bi an yakuna amran janibia, ikawa ni jambo la kando, yani mgongano ukawa upo kando na asli ya maudhui. Mithlu, mfano, ikhtilafu ruwati fi thamani jamali Jabir, walipotofautiana wapokezi kuhusiana na thamani ya ngamia wa Jabir. Jabir alimuuzia Mtume ngamia wake. Sasa wapokezi wametofautiana kuwa alimuuzia kwa shingapi. Wakhtilafu ruwati fi hadithi Fadhala, pia kutofautiana wapokezi katika hadithi ya Fadhala ibni Ubaidin fi thamani alqilada, katika thamani ya qilada, kidani, allati ambacho fiha dhahabun wa kharas, ndani yake kulikuwa na dhahabu na shanga. Huyu Fadhala alinunua kidani kama vile kijimkufu fulani hivi, ndani ya kile kijimkufu kulikuwa na dhahabu na kulikuwa na shanga. Halishtaraha bithnai ashara dinara, je, alinunua kwa dinari 12 au biakthara min dhalika, au zaidi ya hiyo, au biaqalla, au kwa uchache. Fanaqulu, twasema hadha likhtilafu la yadhuru, ikhtilafu hii wala haidhuru, liannahu la yaudu ila asli lmaana, kwa sababu ikhtilafu hii hairudi katika asili ya maana. Riwaya zimekuja, riwaya kwanza yasema Fadhala alinunua kwa dirhamu 12. Riwaya pili yasema alinunua kwa dirhamu 8. Riwaya tatu yasema alinunua kwa dirhamu 9. Sasa tuchukue kauli ipi? Lakini hata kama tukisema uchukue kauli kwamba alinunua kwa dirhamu 9, utafanyaje? Hizo dirhamu 9 yani utazifanyaje? Au alinunua kwa dirhamu 8, hizo dirhamu 8 utazifanyaje? Au alinunua kwa dirhamu 9 utazifanyaje? Ikhtilafu hii haidhuru. Kwa nini? Kwa sababu iko nje na kinachokusudiwa katika riwaya. Ndio Sheikh asema hadha likhtilafu la yadhuru liannahu, kwa sababu la yaudu, hairudi ila asli lmaana, katika asili ya maana. Wa huwa bai'u dhahabi bidhahabi, maana inayokusudiwa hapa ni kuuza dhahabu kwa dhahabu. Kuwa je, inajuzu kuuza dhahabu kwa dhahabu na dhahabu na dhahabu na kitu kingine kilichokuwa ndani ya dhahabu? Kwa sababu yule bwana kanunua dinari, kanunua kile kidani, ndani yake kulikuwa na dhahabu, na ile dhahabu imechanganyika na shanga. Hapa ndipo maudhui ya hadithi. Maudhui yetu sio amenunua kwa shingapi, liannahum kulluhum muttafiqun, yani sawasawa na uambiwe fulani amesafiri. Sote tunakubaliana kwamba fulani amesafiri. Akaja mtu mwingine atuambia alisafiri asubuhi, mwingine akatuambia alisafiri mchana, mwingine akasema alisafiri usiku. Sasa hii yani sisi wala haituumizi sisi, maadamu amesafiri amesafiri. Labda iwe huku kusafiri kwa hizi nyakati, labda kuwe na tukio maalum linalokusudiwa, yawezekana sasa ikawa kukazingatiwa, lakini maadamu hakuna zingatio lolote, bwana, mimi naona alisafiri usiku, mimi naona alisafiri mchana, mimi naona alisafiri asubuhi, haina neno, kwa sababu maana inayokusudiwa ya kusafiri imepatikana, tushajua kuwa alisafiri.
Sasa kama alisafiri mchana yalla, alisafiri asubuhi yalla, hilo sisi halitumizi kichwa. Liannahu kulluhum muttafiquna, wote ni wenye kuafikiana, ala annaha qiladatun, kwa kile qilada, fiha dhahabun wa kharaz, kulikuwa na dhahabu na shanga. Wakanat, na kilikuwa kad bi'at, kimeuzwa, bidananira, kwa dinar. Walakin kam adadu hadhihi dananir, ni ngapi idadi ya hizi dinari? Kad ikhtalafa fiha ruwatu, hakika wametofautiana wapokezi. Walakin hadha likhtilafu la yadhuru, ikhtilafu hii wala haidhuru. Wakadhalika hadithu Jabir radhiyallahu anhu, faqad ittafaqa ruwatu, waliafikiana wapokezi, ala anna rasula, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtarahu, alinunua ngamia kutoka kwa Jabir. Wa anna Jabir, na Jabir huyu ishtarata, akaweka sharti, an yarkabahu ila almadina, ampande huyu ngamia mpaka Madina. Walikuwa wako njiani. Jabir akamwambia Mtume, nitakuuzia lakini kwa sharti huyu mnyama kwanza nifike naye Madina, alafu ndo nitakuuzia. Walakin ikhtalafu, wakatofautiana, fi miqdari thamani, kiwango cha thamani. Fanaqulu, twasema, inna hadha likhtilafa la yadhuru, haidhuru, liannahu, kwa sababu la yaudu ila asli lmaana alladhi, asili ambayo siqa, imewekwa hii hadithi, min ajlihi, kwa ajili ya maana hiyo. Siqa min ajlihi lhadithu, imewekwa hadithi kwa ajili ya maana hiyo. Hadithi imewekwa kubainisha kuwa inajuzu kufanya biashara kwa sharti, kwa sababu Jabir amwambia Mtume, mimi nitakuuzia lakini kwa sharti huyu ngamia kwanza anifikishe Madina ndio nitakuuzia. Hii ndio maudhui ya hadithi. Sasa alimuuzia kwa shilingi ngapi, hilo sisi alituhusu. Wa qawluhu wa hukmu alhadithi almuttarib, na hukmu ya hadithi ambayo ni muttarib huwa dhaifu. Ukiambiwa hadithi ni muttarib, manake ni dhaifu. Kwa nini? Lianna idtiraba ruwati fihi, kwa sababu kule kugongana wapokezi kutofautiana ndani yake hiyo hadithi, ala hadha alwajhi, katika njia kama hii, yadullu, hujulisha, ala annahum lam yathbituhu, hii hujulisha kuwa wao hawajaweza kudhibiti vizuri ile hadithi, kwa maanake hifadhi zao si nzuri. Wa maalumu, na linalojulikana, anna alhaditha idha lam yakun madhbutan, ikiwa haijadhibitiwa vizuri, fahuwa min qismi dhaifi, ni katika kigawanyo cha hadithi dhaifu, kwa sababu tuliona awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yual yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Sasa kama dhabti haipo, hii ni alama kuwa wapokezi hawa sio wazuri. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema muttaribun, hadithi hiyo huitwa muttarib inda uhaili lfanni, kwa watu wa fani. Na haya maneno ukiyafasiri kama yalivyo, manake inda uhaili, kwa vijitu vya fani. Uhaili ni vijitu, lakini hapa shekhe hajakusudia hivyo. Ndio shekhe asema kad yaqulu qail, aweza kusema mtu limadha saghara, kwa nini amelidogosha kalimata ahli, neno ahli. Asili ya neno uhailu ipo katika wazini wa fuailu, fuailu. Yani ni kulidogosha. Mfano nikitaka kumdogosha mtu, rajulun ni mtu, nikitaka kumdharau nasemaje? Nasema rujailu, raaitu rujailan, nimeona kajitu pale njiani. Taliba ni mwanafunzi, nikitaka kumdharau nasemaje? Raaitu tuwailaban au tuwailiban, nimeona kiji mwanafunzi pale. Sasa ahlu ni watu, nikitaka kusema nimeona vijitu nasemaje? Raaitu uhaila, nimeona vijitu. Hii inaitwa ni tasghir katika lugha. Sasa shekhe asema mtu aweza kuuliza hapa, kwa nini shekhe hawadogoshe wanawachuoni aseme uhaili lfanni? Wa hal yambaghi an yusaghara, je, inatakiwa kudogoshwa ahlul ilmi, watu wa elimu? Fanaqulu, twasema innal muallifa, hakika mwandishi, idhtarahu nadhmu, Kilichomlazimu yeye, kilichomfanya hivyo, yani idtarahu, imemlazimu yeye annadhmu, ule uandishi ule wa mashairi ndio uliomfanya ila tasghiri, kufanya tasghiri, kufanya hivyo, yani kudogosha. Walihadha yutabaru tasghiru, na kwa kufanya hivi huzingatiwa hii tasghiri aloifanya min tamami lbaiti faqat, ni kwa lengo, ni katika kutimiliza beti, ni katika kutimiliza nini? Beti. Kafanya vile ili beti tu itimie. Wa illa kana alaihi an yaqula, lakini ilikuwa wa illa, lakini kama si hivyo, wa illa yani asili yake wa, yani pana in na la nafia, wa illa, na kama si hivyo, kana alaihi an yaqula, ilikuwa ni juu yake kusema hivi, inda ahli lfanni, kama sio uandishi, wa illa, kama si uandishi huwa mashairi, basi angetakiwa shekhe kusema hivi, inda ahli lfanni. Faidha qala qailun alfannu indana ghairu mahmudin urfa, fani kwetu sisi bwana ghairu mahmudi, si yenye kusifiwa, urfan, yani kwa kikawaida, urfa katika mazoea yetu, kwa fani kwetu sisi haisifiwi hivyo. Fanaqulu, twasema innal murada bilfanni, makusudio ya fani hapa inda alulama, kwa wanachuoni, huwa sinfu, ni lile kundi maalum la watu waliotakhassas katika fani maalum. Qala shairu, anasema mshairi, tamannaita an tumsiya faqihan munadhira, umetamani an tumsiya, kuwa faqiha ni mtu wa fiqihi, munadhiran, mwenye mitazamo mbalimbali, anayefanya munadhara na watu, unatupa masala, unatoa maswali, unaulizwa maswali, unajibu, munadhiran bighairi anai, lakini unayatamani haya bila ya kupata tabu. Waljununu fununu, basi uenda wazimu una fani nyingi. Kwa hiyo fanu ni swinfu, yani ni kifungu maalum, lakini pia fani hutumiwa kama takhasusi maalum ambayo watu wanatakhasas. Kama tukisema fanu ya sharia, fani ya hadithi, manake ni qismu maalum, kifungu maalum, watu wanatakhasas, wanachukua ilmu katika takhasusi hiyo. Pamoja na kwamba neno fano lina maana nyingine, kwa maana ya kifungu chochote kile, kwa sababu mshairi huyu amesema hivi, mtu atakayetafuta ilmu bila ya kupata tabu, basi huo ni moja katika, hiyo ni moja katika fani ya uendawazimu, yani ni sinfu, ni sehemu katika moja ya uendawazimu. Yani anna alladhi yatamanna, yule anayetamani, an yumsiya faqiha, kuwa ni faqihi, mtu wa fiqihi, munadhiran, ambaye ni munadhir, anauliza maswali na anaulizwa maswali, manake ana uwezo wa hali ya juu, lakini sasa bighairi taabi, yeye anataka ilmu bila ya kupata tabu, fa innahu majnun, huyo ni mwenda wazimu. Waljununu asnafu, na uenda wazimu umegawanyika. Min jumlatiha, katika jumla ya uenda wazimu, an yaqula alqailu, ni kusema mtu, uridu an akuna faqihan munadhira, nataka niwe msomi bwana, wa ana naimun ala alfirashi, alafu amelala kwenye godoro lake tu, anakula vitumbua tu, lakini kutoka aende akasome hawezi. Basi hii ni moja katika alama za uenda wazimu. Nani alikuambia kwamba elimu unaweza ukaipata kiurahisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, inna sanulqi alayka qawlan.